Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Ndugu wanajumuiya na wageni waalikwa, mengi yamesemwa hapa na wazungumzaji walionitangulia kuhusu mantiki na umuhimu wa maadhimisho haya ya miaka 75 ya msikiti huu uliojengwa kwa hisani ya serikali ya Zanzibar na Chuo Kikuu cha Makerere na kufunguliwa na Mfalme Abdullah mwaka 1948. Aidha, ni ukweli usiopingika kwamba ujenzi wa msikiti huu umeendelea kuwa chachu ya kuimarisha mahusiano ya tangu enzi kati ya wananchi wa Uganda, Zanzibar na iliyokuwa Tanganyika huko awali na sasa Tanzania. Nyote mtakubaliana nami kwamba uwepo wetu hapa ni ishara tosha ya kutambua umuhimu wa mchango wa tukio hili la kihistoria lililohusisha maeneo haya yote matatu kwa maana ya Uganda, Zanzibar, Tanganyika, na kutambua umuhimu na mchango wa tukio hili la kihistoria katika kukuza mahusiano ya watu wetu hususani ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa msingi huo, ninatumia fursa hii kuishukuru na kuipongeza serikali ya Uganda kwa kushirikiana pamoja na chuo kikuu chetu cha Makerere katika kusimamia msikiti huu ambao ni muhimu sana, sambamba na kuruhusu Waislamu wa maeneo ya jirani hapa kuutumia kwa ajili ya maslahi yao ya kiroho na maslahi mengineyo. Nami nawaahidi kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wake itaendelea kuenzi mahusiano haya mazuri ya kidini na utamaduni kwa ajili ya maslahi ya watu wetu.